Hujambo mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, natumai ya kwamba umekuwa na siku njema, ikiwa ni saa 1 za jioni hapa London, na karibu kwenye mkusanyiko wetu wa kila wiki wa habari za kimataifa. Ni siku ya Jumamosi, ni tarehe 1 Februari mwaka wa 2025, na tunakuletea matukio muhimu zaidi yaliyotendeka katika wiki hii. Tunaanza na habari za Afrika ya Mashariki. Kituo cha utabiri wa hali ya hewa na maombi cha mamlaka ya kiserikali ya maendeleo kimetabiri hali ya ukame kuliko kawaida ya Afrika Mashariki kati ya Januari na Machi 2025. Nchi zinazotarajiwa kuathirika ni pamoja na Ethiopia, Uganda, Rwanda, Kenya, Burundi na Tanzania. Zaidi ya hayo, hali ya joto inaonekana kupanda zaidi, wastani inatarajiwa katika eneo lote. Mabadiliko haya ya hali ya hewa yanaweza kuwa na athari kubwa kwa kilimo na rasilimali za maji. Kenya, Tanzania na Uganda zinatazamiwa kuwa wenyeji wa michuano ya mataifa ya Afrika CHAN 2024 iliyopangwa kuanzia Agosti 2 hadi Agosti 30 mwaka huu wa 2025. Hii ni mara ya kwanza Afrika Mashariki kuwa wenyeji wa michuano hii ya soka inayofanyika kila baada ya miaka 2, ambayo hushirikisha timu za taifa zinazoundwa na wachezaji wanaoshiriki ligi zao za ndani. Uamuzi wa kuahirisha mashindano hayo kutoka tarehe zake za awali za Februari ulifanywa ili kutoa muda zaidi wa maandalizi na kukamilisha orodha ya timu shiriki. Mechi hizo zinafanyika katika miji kadhaa ikiwemo Dar es Salaam, Kampala na Uganda. Na tukibaki tu Tanzania ni kwamba serikali imetangaza noti mpya zenye saini zilizoboreshwa na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba na Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba. Zitaingia kwenye mzunguko Februari mosi 2025. Noti hizi zinadumisha usalama uliopo, vipengele, saizi, rangi na miundo, huku tofauti kuu ikiwa ni sahihi zilizosasishwa. Zaidi ya hayo, Rais Samia Suluhu Hassan ameeleza mipango kabambe ya mwaka wa 2025 inayozingatia maendeleo ya miundo mbinu, uwezeshaji wa vijana na wanawake na ustahimilivu wa taifa. Miradi muhimu ni pamoja na barabara ya Kibaha Chalinze, upanuzi wa mfumo wa mabasi yaendapo haraka na ukamilishaji wa reli ya kisasa Standard Gauge Railway ili kuimarisha usafirishaji wa mizigo. Tuingie nchini Uganda. Mahakama ya Juu ya Uganda yasitisha kesi za kijeshi kwa raia. Katika uamuzi wa kihistoria, Mahakama ya Juu ya Uganda ilitangaza kufunguliwa mashtaka kwa raia katika mahakama za kijeshi kuwa ni kinyume cha katiba na kuamuru kusitishwa mara moja kwa kesi hizo. Uamuzi huu unamnufaisha kiongozi wa mpinzani Kizza Besigye ambaye alikuwa anakabiliwa na mashtaka katika mahakama ya kijeshi. Mahakama hiyo ilisisitiza kwamba mahakama za kijeshi zinapaswa kushughulikia kesi za kinidhamu zinazohusisha wanajeshi pekee. Hata hivyo, Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametangaza kuwa hata utawala wake utaendelea kuwashtaki raia katika mahakama za kijeshi licha ya uamuzi wa mahakama ya juu kutangaza kuwa vitendo hivyo ni kinyume na katiba. Museveni amesema kuwa mahakama za kijeshi ni muhimu kwa kudumisha utulivu na zimekuwa na ufanisi katika kushughulikia ghasia za kikanda. Na tukibaki huko tu Uganda ni kwamba muuguzi mwenye umri wa miaka 32 katika hospitali ya Mulago mjini Kampala Aliaga dunia kutokana na aina ya Ebola nchini Sudan, ikiashiria kifo cha kwanza nchini Uganda tangu mlipuko wa mwisho wa ugonjwa huo kumalizika mapema mwaka wa 2023. Maafisa wa afya wametambua watu 44 wakiwemo wafanyikazi 30 wa afya. Hakuna chanjo na kufanya ufuatiliaji wa mawasiliano kuwa muhimu. Zilizoidhinishwa za aina hii. Katika habari zingine ni kwamba serikali ya Uganda imetangaza mpango wa kupunguza gharama za intaneti kwa asilimia 50 kuanzia Januari mwaka huu wa 2025. Hatua hii inalenga kuboreshwa uwezo wa kumudu mtandao hasa kwa kaya za kipato cha chini na wafanyi biashara wadogo. Serikali inapanga kupanua uunganishaji wa nyuzi ili kuhakikisha wananchi wengi zaidi wanaweza kupata huduma za mtandao za uhakika. Kwa sasa Uganda inakabiliwa na changamoto za gharama ya juu ya maisha, mitandao inayoorodhesha kati ya nchi za bei ghali zaidi Afrika Mashariki. Mpango huu ni hatua muhimu kuelekea kuziba mgawanyiko wa kidijitali na kukuza uvumbuzi miongoni mwa vijana. Sasa tuingie Nigeria. Nchini Nigeria, maandamano makubwa yamezuka katika miji mikubwa ikiwa ni pamoja na Lagos na Abuja kufuatia madai ya udanganyifu katika uchaguzi wa rais uliofanyika hivi majuzi. Waandamanaji wanataka uchaguzi urudiwe na maafisa wakuu wa uchunguzi wajiuzuru. Serikali imeweka amri ya kutotoka nje katika mikoa kadhaa ili kupunguza machafuko. Tuingie sasa katika nchi ya Marekani. Usitishaji wa hivi majuzi wa msaada wa nje wa Marekani na utawala wa Trump umekuwa na athari kubwa duniani kote. Nchini Myanmar, wakimbizi wananyimwa ufikiaji wa hospitali. Nchini Afrika ya Kusini, mashirika ya kupima VVU yameachwa kufanya kazi, na nchini Uganda, kliniki za ukimwi zimezidiwa na wagonjwa wakihofia kusitishwa kwa madawa yao. Kutokuwa na uhakika wa kuendelea kwa mpango wa dharura wa rais wa kukabiliana na ukimwi PEPFAR umesababisha watu wengi kutegemea huduma za afya zinazofadhiliwa na Marekani kuwa hatarini. Katika tukio la kusikitisha, helikopta ya kijeshi la Marekani Black Hawk iligongana na ndege ya shirika la ndege la Marekani karibu na uwanja wa ndege wa kitaifa wa Reagan huko Washington DC na kusababisha vifo vya watu wote 67 waliokuwa kwenye ndege zote mbili. Uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa helikopta hiyo ilikuwa ikiruka juu zaidi urefu wake ulioidhinishwa na kutoka kwa mwendo wake uliopangwa. Shughuli za uokoaji zinaendelea katika mto Potomac ambapo mabaki yalianguka huku miili 41 ikipatikana hadi sasa. Ajali hiyo imekuwa na athari kubwa kwa jamii ya wanariadha wa skating wa Marekani, kwani wanariadha kadhaa watarajiwa na wafukuzi wao waliokuwa miongoni mwa wahasiriwa. Uchunguzi unafanywa na idara ya ulinzi na bodi ya kitaifa ya usalama nchini humo. Tuingie kwa siasa, na katika habari za kisiasa, Rais Donald Trump amefufua juhudi za kupanua eneo la Marekani katika muhula wake wa pili. Juhudi ni pamoja na kujaribu kununua Greenland, kutoa tena mfereji wa Panama, kupendekeza Canada ijiunge kama jimbo la 51 na kubadilisha jina la Ghuba ya Mexico kuwa Ghuba ya Amerika. Hatua hizi zinahalalishwa na utawala kuwa ni muhimu kwa usalama wa taifa, hasa kuhusu ushawishi wa China.
Na tukirudi hapa Uingereza ni katika habari za michezo. Timu ya raga ya Uingereza imetambua Maro Itoje kuwa nahodha mpya wa mashindano ya mataifa sita. Mwisho wa Darubini ya MTV UK kutoka hapa London wikendi hii. Tuonane wiki ijayo, Maulana akiridhia.